Hivi Juma, una matatizo gani? Eh? Sio kila muda ni muda wa masiala, sio kila muda unajizima data unajitoa akili hivyo. Kwa nini Juma? Mimi kukuchukua kukuleta hapa haina maana kuwa kila kitu changu ukakiingilia hivyo.
Mimi ndo mwenye sauti nyumba hii, mimi ndo mwanaume.
Kwa nini nakukufuata wewe moja kwa moja kuja kukuambia matatizo ya mdogo wangu amenifuata mimi? Kwa nini nakukufuata wewe?
Yule ni mwanaume mwenzangu, mtu amekuambia hapewi show. Mimi niuma, kwa nini?
Juma! Kuna vitu upaswi kuniingilia. Sawa mwanaume wangu, lakini kuna vitu lazima uwe na mipaka.
Hapo mimi kwenye umbea acha nisikuingilie, ila kikubwa cha kwangu napata. Wewe ongea umalize.
Uone kama umenitia aibu? Huyu mtu mimi aniheshimu kama mkwe wake. Yaani kuondoa ushemeji aniheshimu kama mama mkwe wake. Alafu unaongea kitu gani mbele yake?
Jamani, yaani kweli mapenzi sio mwili. Mwili wote ule unanyimwa na mwanamke. Jinga kweli lile jamaa.
Mimi nikushauri kitu. Mkeo ni bora sana kuliko mwanamke yeyote yule. Kuna wakati watu wanaenda mbali zaidi. Wanasema mke ni bora sana kuliko mama mzazi aliyekuzaa. Kwa sababu kuna umri ukifika, kuna mengi unashauriana na mkeo kuliko mama yako mzazi. Sasa kwa ubora wa mkeo na jinsi alivyo na jinsi anavyoonekana na jinsi anavyojua kukusifia na kukusemea wewe vizuri, mimi sidhani kama kuna maana halisi sana ya kuwekeza nguvu zako kwa huyo Hawala. Labda nikuulize, kwa nini unamdhihaki na kumtusi mkeo?
Kaka, mimi sijaamuzi yake wala kumtusi.
Kumbe
Ni maamuzi tu na ukweli utabaki pale pale. Unaona? Ukweli utabaki pale pale. Ni kwamba mimi nimeshaamua kuwa na yule mwanamke na siwezi kuachana. Ngoja nikwambie kitu kimoja usichokijua. Siku zote pilipili wa shamba usiomla wewe, huwezi ukajua makali yake.
lakini mbona hata huyo mkeo ni sawasawa na huo msemo unaotoa hapa, lakini najua wadhifa na makali aliyonayo katika ndoa yako.
Kaka, hujui. Ukweli ni kwamba huyo unayemuona Hawara wewe, mimi kwangu ni zaidi ya mke.
Mbona sasa unakufuru tena jani? Eh? Mbona unakufuru?
Usiseme hivyo. Mimi sikufuru.
Haukufuru wakati unakufuru. Wewe unafikiria wapi hatua ya kusema kwamba yule Hawala ni sawa na mke kuliko mkeo? Sasa sikufuru ndugu yangu.
Kaka Madebe, ngoja mimi nikwambie. Ukweli naujua mimi kaka. Na ubora na utofauti wa hawa wanawake wawili naujua mimi. We nielewe ndugu yangu.
Lakini siku zote wewe unakaa hapa na mkeo. Na hata huyo Hawala ambaye wewe leo unamsifia, chanzo chake ni mkeo. Kama amekuona unang'aa, amekuona unapendeza, vyovyote vile alivyokuona, lakini sosi inatokea kwa mkeo. Hebu mheshimu mkeo bwana. Eh? Mbona unatoka sasa katika misingi ya wanaume? Kwa sababu mimi nikwambie ukweli wowote ule wa mapenzi, na uhalisia wa upendo ni kuoa. Na wewe umeoa muda mrefu, huyu umekutana naye juzi juzi tu. Sasa ukiniambia kwamba huyu ana thamani kubwa kuliko wewe, ndio kufuru ninayoisema.
Acha mimi nikwambie kitu usichokijua. Utofauti wa wanawake wawili naujua mimi. Na ubora wao vile vile naujua mimi. Ukweli ni kwamba yule mwanamke yule siwezi kumwacha kamwe.
Nikwambie tu, ukiwa katika shimo jali, dawa ni kuacha kuendelea kuchimba. Yaani ukijikuta uko shimoni tu, dawa ni kuacha kuendelea kuchimba.
Hii. Baba Bizu, au wapi? Huniambii kitu. Tubadilishe, tuachane na mada, twende kwenye mada nyingine.
Mada nyingine wewe nenda kwa mganga. Hakuna sura iko kifungo ambacho uliona. Hiyo ndio mada nyingine. Haki ya Mungu nakwambia nenda kwa mganga jali.
Ah, wewe ongea jinsi utakavyo, lakini ukweli mimi ndo naujua, mimi nishamaliza. Mimi hapo sipo.
Sawa, ila mimi nakwambia nenda kwa mganga. Umerogwa.
Na mapenzi ya Baby Zuu. Wewe, anajua mambo wewe.
Oi, mtoto analia, mama yake kaenda Zambia, akirudi nitamwambia. Kamata.
Wa wachawi huyo wizadi. Nyinyi inaonyesha nafsi zenu ni moja. Shida ya huyu ndiyo shida ya kwako.
Ndiyo.
Na wewe kamata mtoto. Elezeni shida yenu.
Mganga, sisi tumekuja. Shida yetu naomba tusaidie. Huku ambapo tunakucheza kikoba. Kila tutaposema wao tusikiliza sie.
Tunataka mganga, tukienda kukopa mkopo, hata kama tunadaiwa pesa ya nyumba, basi watupatie bila kujali nyumba tunadaiwa. Ndio shida yetu mganga.
Tusaidie.
Hilo tatizo limetatulika. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Ngoja niwaitie jini wa pesa, jini mpesa pesa, jini mfeza fedha, mleteni mtoto. Wakulu, wakulungwa, wakulu, wakulu, ai, wanakuja majini, wakulu, ai.
Aisee, habari yenu?
Salama.
Salama kabisa eh. Mimi naitwa Shilima, mtoto wa Kimalio. Nimetoka zangu Moshi kule Kibololoni, naishi kabisa nyuma ya benki. Yaani mimi napenda hela kuliko kula. Napenda hela kuliko kitu chochote. Usilete upimbi kwenye masuala ya shilingi wewe. Mtu alete upimbi kwenye masuala ya hela. Mimi nimekuja kuwasaidia. Nyinyi shida yenu ndogo ndogo, masuala ya hela ni vitu vidogo tu. Nitawasaidia kila kitu kitaenda sawa sawa eh. Yaani mtakuwa mnapendwa kweli kweli. Na kwenye hivyo masuala yenu ya vikoba hayo, mtakuwa nyinyi mnapata watu wanakuja wanaleta hela, nyinyi mnazipiga hapa. Yaani nyinyi ni kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, mnakula kweli kweli. Mnakula hela za watu na hakuna kima yoyote atakawasumbua. Sawa eh? Umeona haya majani mama? Umeona eh? Kamata haya majani. Na wewe kwa kuwa unaonekana mshirikina mshirikina, kitambaa chako kinaonekana cheusi zaidi na roho yako ni nyeusi zaidi. Unaonekana wewe ni mshirikina, unanuka ushirikina. Haya, kamata haya majani. Haya majani mmeona mama? Haya majani mnakwenda kuyatupa njia panda. Pale njia panda ukifika usicheke na kima. Usicheke na hiyo pipo. Usicheke na mtu yoyote. Unachukua majani haya unatupa njia panda, unatoka nduki miguu yanafika mpaka kisogoni. Wewe unatoka nduki usicheke na mtu. Unaweka wa mbuzi hapa usoni. Unaweka wa mee. Sawa?
Sawa.
Usicheke na kima. Sawa jamani? Sasa hapa kuna masharti kidogo, inabidi muangaliane usoni. Hebu angalianeni usoni. Umemwona wewe mbele yako? Mpige kofi la kushoto. Kwenye shavu la kushoto. Ewa, kiru. Na umemwona tena wewe mbele yako hapo? Na wewe mpige kofi upande wa kushoto. Yerewi. Namna hiyo. Sasa kila kitu kitaenda sawa. Yaani mtafanikiwa na una mahela kede kede. Ila hakikisha usicheke na kima. Sawa sawa? Mnaweza mkaenda. Hadi ndeni.
Mdogo wangu, kwanza sasa hivi uko na ndoo kwenda kuchota maji sasa hivi, mtoto wa kike. Wengine tumeshajipaa ndo kama hivi sasa hivi natoka hapa sokoni nikampikia shemeji yako, wewe ndo kwanza unaenda kwenye maji. Sio sawa. Kumbe alivyosema mume wako jana ni kweli kabisa, kuwa umebadilika kitabia.
Hayo tena.
Mtoto wa kike sasa hivi inabidi tayari umesha labda ndio unapika sasa hivi. Eh? Umwandalie mume wako. Sasa hivi ndio unaenda kuchota maji. Si ajabu hata kuoga hujaoga bado. Sio dada, acha nikwambie, nisipokuambia mimi atakwambia nani? Siku zote anayekuambia ukweli, jua anakupenda. Nakupenda mdogo wangu, sipendi uharibikiwe. Yote na yote, jana mume wako alikuja nyumbani. Haya mambo yashakuwa makubwa sasa hivi. Mume wako jana amekuja analalamika kuhusu haki yake ya nyumba. Apate haki yake ya nyumba inavyotakiwa. Mdogo wangu, haya mambo yameshakuwa too much. Yameshakuwa makubwa. Tusipoangalia mdogo wangu, unaona mwenyewe mitaani huko wadada kibao wamejaa huko wanasubiri wadake waume za watu. Cha kufanya hapa twende kwa mganga.
Tunaenda?
Yeah, inabidi tuende kwa mganga, tutafanyaje?
Umempata tayari?
Wewe niachie mimi. Wewe kamalize mambo yako. Mimi nitegemea ushafanya kila kitu sasa hivi, labda nitakupitia tu hivyo. Haya tuondoke. Lakini wewe sasa hivi ndio kwanza unaenda kuchota maji. Sio tatizo.
Wacha mimi pia nikamwandalia shemeji yako vizuri, jiandae na kuja kupitia twende kwa mganga. Kwa sababu mambo yashakuwa sio tukashtuka kukumbuka shuka wakati kumesha kucha. Kwa kinachotakiwa hapa sasa hivi tupambane. Ameongea jana, kiukweli hadi nimemwonea huruma. Amelalamika sana. Na hata hivyo ametumia ustaarabu, kwa sababu angekuwa mtu mwingine ya mambo angeyatoa nje. Aibu kwako. Ama asingeyatoa nje basi angeenda tabia za ovyo ovyo huko mitaani. Nini kingetokea? Ndio mwisho wa siku unaharibu ndoa yako.
Sawa dada, nimekusikia. Kweli imekuwa too much. Yaani mpaka amekuja kulalamikia. Basi mume wangu kweli anaumia.
Eti.
Mhm. Babe, unaenjoy?
Yeah, sana tu babe.
Kwa hiyo tofauti ya kwangu na mke wako ni?
So, unajua jinsi ulivyo uwanjani, the way unavyopokea magoli ni balaa yani. Nikwambie kitu, uko tofauti sana na ule mwanamke.
Mm.
Yeah. Kwa mwanamke the way unavyomuona kwa nje vile, yani kwa ndani ni tofauti kabisa na jinsi alivyo.
Utofauti wake ni?
Don't laugh. Yaani usicheke kabla hata sijamaliza ni kusimulia.
Mm.
Babe, unajua umebarikiwa vitu fulani hivi. Kiasi kwamba hata mtu akiugusa mwili wako hivi, unasikia the way anavyo vibrate. Unasikia vile unapata vitu fulani hivi. Sasa kwa nini una smell, yani unanukia, unavutia. Unajua nini cha kufanya kipindi wapo wapi kwenye mechi na mwenzi wako.
Mm.
But yeye ni tofauti. Mwisho mwanamke anatoka huko na mijasho yake, anakuja tu ukimhitaji bwana mimi sana. Anafika tu tishi. Ila pandisha kwapa hivi. Mama, kinachokuja kutoka hapo na hamu inakwisha kabisa.
Mm.
Wangu.
Mm.
Sio hayo tu.
Mm.
Usafi tu basi hata nguo za ndani ni shida.
Kweli?
Sure.
Baby, wewe unanidanganya.
Najua huwezi amini. Lakini ukweli ndio huo hapo. Yeah. Unajua mazingira yale yananifanya mimi na wewe nakuwa kichefuchefu. Unajua kuna vitu fulani tumetiliwa kule madukani, shimia tu basi ukiwa unaona hata kingine. Alafu isitoshe leshen mimi naacha. Mwisho wa siku mtu amaliza hata mwezi, yaani majani ndio kwanza ameota amejaa shambani. Ila hadi mafyekeo yamejaa. Umeona?
Mm.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinanifanya kwanza ni mimi ni yani yeye kwangu awe kichefuchefu. Alafu isitoshe mama, kwa swala zima sasa la nini la shoka bambe. Unajua kumeng'enyuka wangu. Bwana, hilo ndilo tofauti kwa kila kitu. Wangu sitaka kuzungumzia mengine, maana waga nyoka kama mfu.
Mimi sina usemi kwa kweli. Siongezi neno. Siongezi neno.
Zu,
Mm.
love you.
Love you too.
Mke wangu, unajua nakumisi sana. Afu ujue kuna kule kumisi na kumisi zaidi. Sawa baby? Come on. Baby, nipo vibaya.
Hivi kwanza nikuulize kitu. Yaani wewe kilichokufanya utoke hapa mpaka uende kwa dadangu kwenda kutoa malalamiko ni kitu gani? Yaani kwa utu uzima wako kabisa na heshima yako uende kwa dadangu uende kulalamika mimi sikupi haki ya ndoa. Ili dadangu aamue kitu gani? Haya afanye nini?
Yanamhusu nini mambo ya ndoa yangu? Eh?
Kwa hiyo umechukia mimi kwenda kwa dada?
Ndiyo, tena nimechukia sana. Kwa sababu hivi tunakaa tunadhalilishana. Sasa dada afanye nini? Yule ni dada yangu, we ni mume wangu, na haya ni maisha yangu. Popo. Kwa hiyo hawezi kunishauri kitu chochote kinahusiana na ndoa. Sijapenda hiyo tabia.
Baby, unajua nipo vibaya. Alafu mimi kule sijaenda kwa nia mbaya, lakini sawa. Mimi kule nilienda ili dada labda naweza kupata nafasi ya kushauri ili swala liishi. Hivi kumbe unajua nateseka mara ngapi? Umeshanitesa sana baby. Please baby, naomba za msingi.
Aya baba, ndo unataka mimi nipo vibaya. Huwezi kujua tu sasa hivi. Nimechinja jogoo baba. Kwa niache nitulie.
Nyumbani sasa hivi? Seriously? Hapana. Hawezi kwenda nyumbani sasa hivi baby. Unaendaje nyumbani sasa hivi baby? Wakati niko na wewe hapa. Unaendaje nyumbani sasa hivi eh? Unaendaje nyumbani sasa hivi? Yaani ndio kwanza una sweat kama hivi hata hujapumzika unataka kwenda nyumbani. Unataka nyumbani kwenda kufanya nini sasa hivi? Pepe. Oh, eh. Joto baby.
No baby. Nikwambie kitu. Baby, nahitaji kwenda nyumbani kwa sababu kwamba now it's almost 2 days. Siku mbili sasa. Tuko wote hapa, tunashinda, tunalala, tunakula, tunakunywa. Sijafika nyumbani eti. So, nakuomba basi nizifika nyumbani alafu nitarudi.
Unaenda nyumbani kufanya nini? Yaani tuseme tu sasa hivi hujapumzika tena nyumbani. Hapo utoki. Hapo utoki kabisa, yaani hapo utoki baby. Tena tulale. Mimi nimechoka. Mimi nataka tupumzike. Tulale tu.
Nyumbani tena wiki. So ningeomba hata nifike kwa mwenzio naye pia.
Wow. Yaani hata kupumzika hujapumzika. Hapa leo uondoki. Tulale tu. Tulale.
Hilo tu ndio nataka.
Tulale. Lala bwana, tulale. Lala. Tulale, lala.
Karibu.
Mtu anagonga muda wote huo, hakuna kuja kufungua.
Mume wangu, lakini si nimefungua. Mume wangu. Mume wangu. Hata salamu inashindikana kweli. Isitoshe jana hujalala humu ndani. Kwanza umelala wapi?
Hivi salamu yangu ikusaidie nini? Alafu isitoshe mamlaka ya kuniuliza mimi kwamba nilala wapi umetoa wapi? Eh? Unauliza kama nani vile?
Nakuuliza kama mkeo.
Vizuri.
Na kama hutaki nikuulize, hivi kuna umuhimu gani wa kuwa wanandoa?
Sasa uone umuhimu wa kuwa wanandoa? Si ndio? Ngoja nikuonyeshe sasa.
He, mume wangu.
Sasa mbona na begi unaenda wapi tena?
Wewe ulisema kwamba hakuna umuhimu wa kuwa wanandoa? Au sio wewe ambao umesema?
Lakini hivi ni vitu vidogo tu. Tunaweza tukakaa chini tukavirekebisha mimi na wewe.
Vitu vidogo, si ndio? Sikiza wewe. Mimi na wewe hakuna umuhimu wa kuwa wanandoa. Kwa hiyo baki mwenyewe.
Dada nalialia, mume amebadilika, kidogo nakasirika, haki ya ndoa hakuna. Akirudi nyumbani vita, ugomvi, amani hakuna, yani kuzilazila, kununa nuna. Haki ya ndoa, mume mpende mkeo, haki ya ndoa, nayo panda ndo matokeo. Haki ya ndoa, huyu wako ni wako tu. Haki ya ndoa, haki ya ndoa.